Siku tatu za maajabu ya Mungu jijini Mbeya. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya jiji la Mbeya. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kuhubiri na kufungua watu kwa siku tatu katika uwanja wa Otu nyuma ya soko la Sido jijini Mbeya kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, wagonjwa wataponywa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
Tunamleta Yesu Kristo ajifunuae kupitia watumishi wake kwenye ule mkutano wa Mbeya, ili Mungu aje ahusike na kila mtu atakaye kuja mahali hapo. Waleteni wenye mateso na wenye shida, watu walioharibiwa baraka zao, waliolaaniwa baraka zao, waliolaaniwa au kuharibiwa uzao wao, huduma zao, kazi zao, Mungu atakwenda kuwafungua. Na wale wanaoteswa na magonjwa, shida, ndoa, ulemavu na kila namna yoyote, Mungu atahusika kuwafungua katika jina la Yesu Kristo. Mimi mwenyewe nimetangaza ndugu yako Bishop Sumbe ili upate uhakika kwamba mkutano huo ni wa kweli. Kwa hiyo tutaona maajabu ya Mungu, maana Yesu atakuwepo kwa ajili ya kujidhihirisha kwamba yeye yu hai.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo pamoja na
Oh, namuona Yesu hapa.
mwimbaji wa nyimbo za Injili Christopher Mwahangila kutoka jijini Dar es Salaam atakuwepo.
Ona Yesu hapa. Oh, namuona Yesu.
Usipange kukosa. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 255764656 166 na alama ya kujumlisha 255745489 440. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.